Amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka aliteremkie shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ili alitamalaki. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Naboth, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipolamba damu ya Naboth, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyasoma maneno haya kwa makusudi, kwa sababu ni kisa kizuri sana ukikitafakari. Naboth anauawa kwa sababu ya ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo unatengenezwa na watu wenye mamlaka. Mfalme ametaka shamba la Naboth lililo karibu na nyumba yake, si la kwake, ila liko karibu na nyumba yake. Anamwambia, niuzie, nikupe hela au nikupe eneo lingine zuri zaidi, nifanye ili shamba kuwa la mboga. Naboth anamwambia, haiwezekani mimi nikupe urithi wa wazazi wangu nilioachiwa na wazazi wangu, haiwezekani. Mungu apishilie mbali. Mfalme akasikitika, akaenda nyumbani kwake, akasusa na kula chakula, akalala, anahuzunika. Mkewe anaitwa Yezebel. Yezebel alikuwa ni mwanamke muovu, hujawahi kuona muovu kupita wanawake wengine wote. Akamuuliza mfalme, kwa nini huli chakula na umekaa kaa hivyo, umekaa kaa kihuzuni huzuni? Akamueleza jinsi ambavyo Naboth amemkatalia kumpa shamba. Sasa huyu mwanamke na roho yake kishetani akamwambia, sasa kama mtu unayemtawala amekukatalia kukupa shamba, nani ni mfalme? Ni yeye au ni wewe? Akamwambia subiri. Akaenda kwenye ofisi ya mfalme, akachukua makaratasi, akaandika taarifa ya uongo, akaandika ushahidi wa uongo kwamba Naboth amemtukana Mungu na amemtukana mfalme. Alafu akachukua mihuri ya mfalme akagonga zile nyaraka. Biblia inasema akawatafuta watu wenye nguvu, wakubwa wenye nguvu, alafu na watu wasiofaa. Hebu sema wasiofaa. Hilo neno limerudiwa kama mara tatu kwenye hii kisa, watu wasiofaa. Wale watu wenye nguvu wakawaambia, mwekeni Naboth mbele ya watu, alafu apate hukumu hii, kwa sababu Naboth amemtukana mfalme na Mungu. Watafuteni watu wasiofaa, watu wasiofaa wapeleke ushahidi huu, ushuhuda huu. Maana yake nini? Maana yake mtu yoyote anayesema ushuhuda wa uongo au ushahidi wa uongo ni lazima awe mtu asiyefaa. Mtu anayefaa hawezi kusema ushuhuda wa uongo, haiwezekani. Lazima awe mtu asiyefaa. Biblia inasema wakachukuliwa watu wasiofaa, ndio wakaenda kunena ule uongo wa Yezebel. Na waliponena uongo wa Yezebel, unajua Naboth alipigwa kwa mawe mpaka akauawa, mpaka akauawa. Lakini anauawa kwa sababu ya mali yake mwenyewe. Anauawa kwa sababu ya ushuhuda wa uongo. Ni watu wangapi leo wenye mamlaka, iwe ni serikalini, iwe sijui kwenye familia, iwe ni mahali kokote, ambao wanaandika nyaraka za uongo za kugushi ili kuwashtaki wengine kwa sababu ya tamaa zao, wapate vitu fulani ambavyo sivyo vya kwao. Ni watu wangapi leo hii wamewaua wenzao kwa sababu ya taarifa za uongo? Neno hili lilinipa kuhuzunika sana moyoni kwamba Mungu, hivi mimi ni mtu ninayefaa au nisiyefaa? Kama najua kabisa kwamba hii ni taarifa ya uongo, Na bado namsukumizia mtu tu kwamba umefanya huyu hivyo, na najua kwamba hii ni ya uongo. Mimi ni mtu ninayefaa au nisiyefaa? Unajua mume wako hajafanya hicho alichofanya, lakini kwa sababu mmegombana tu, mmewekwa kwenye kikao, sasa unataka wewe uonekane ndio una haki zaidi, unamkandamiza mwenzako kwa maneno, kwa taarifa ambazo sizo sahihi, ili kumchafua mume wako, ili kumchafua mke wako, ili kumchafua jirani yako. Wewe ni mtu usiyefaa. Yezebel alitafuta watu wasiofaa, maana ndio peke yao wana uwezo wa kusema mambo ya uongo na wasisikie vibaya moyoni. Wasisikie vibaya moyoni, ni watu wasiofaa. Wanangu, asiwemo mtu asiyefaa miongoni mwetu humu, ambaye anaweza akamnenea mtu maneno ya uongo na akajiona bado yuko salama kabisa, anajiona yuko salama. Hapana wanangu, hapana, tusifike huko. Haya ni machukizo mbele za Mungu. Tuiseme iliyo kweli juu ya watu, tuiseme iliyo kweli, tusiwape kashfa ambazo hawana, tusiwanenee mambo ambayo hawana, tusiwasemee mambo ambayo hatuna uhakika nayo, tusifanye hivyo. Hiyo hapana, Mungu hataki, ni machukizo kwake, kwa sababu yana gharama kubwa. Mambo hayo yana gharama kubwa. Unaweza ukavunja ndoa ya mtu, unaweza ukavuruga kanisa, unaweza ukahatarisha maisha ya mtu kwa sababu ya taarifa za uongo. Na watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake, mbele ya wale watu wasiofaa, wakamshuhudia Naboth mbele ya watu wakisema, Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe. Amemtukana Mungu na mlimuona, mlithibitisha mambo hayo. Kwa nini mnavumisha taarifa za uongo zinazopelekea mtu kuuawa? Ni mtu asiyefaa peke yake anayeweza kubeba taarifa asizokuwa na uhakika nazo akaenda kuzisema kama mtu ambaye anajua ukweli wa mambo hayo. Ni mtu asiyefaa peke yake. Mtu anayefaa atasema nimesikia, lakini sina uhakika, kwa hiyo siwezi kusema chochote. Nimesikia lakini sina uhakika na mambo hayo, kwa hiyo kwangu hilo halina uzito wowote, nimeliacha kama lilivyo. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Piga picha kwenye maisha yako. Hujawahi kuwa shahidi wa uongo wewe? Anauliza, hujawahi kuwa shahidi wa uongo, kusema mambo ambayo huna uhakika nayo, kusema mambo ambayo ya mtaani tani ukayabeba? Hujawahi kuwa shahidi wa uongo wewe? Inanipa huzuni moyoni na kujitafakari. Mimi sitafakari maisha ya mtu, mimi mwenyewe kwamba Mungu nisaidie, natoka tokaje hapa, nisaidie, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu limeharibika kwa sababu ya ushuhuda wa uongo. Ushuhuda wa uongo. Biblia inamtaja Yesu kama shahidi mwaminifu, shahidi wa kweli. Akisema kitu yani ni cha kweli. Ndio maana anachukia shahidi wa uongo, kwa sababu yeye ni shahidi wa kweli, shahidi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema walipompelekea Yezebel habari kwamba Naboth amepigwa kwa mawe amekufa, akarudi Yezebel anamwambia mume wake, haya, amka amka amka, nenda katamalaki shamba lile. Nishamaliza kazi mimi. Nishamaliza kazi.
Kwenye Mithali 19 mstari wa 5, shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka. Shahidi wa uongo ataadhibiwa. Kwa hiyo lilipotokea hilo tukio tu, neno la Bwana likamjia Eliya likamwambia, mfuate Ahabu, yuko kwenye shamba la Naboth, mfuate. Akampa na neno akamwambie mahali pale ambapo damu ya Naboth imemwagika, mbwa watalamba damu yako na wewe hapo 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 hapo. Maanake alijiuza katika ule uovu, na kilichotokea nicho, Ahabu alikufa na yeye damu yake ilimwagika pale pale. Ukisoma mistari ya chini kule utapata mambo haya. Lakini mtu wa pili tumuangalie, mke wa Potifa. Mke wa Potifa kwenye Mwanzo sura ya 39 mstari wa 12 mpaka wa 20. Wote tunafahamu kisa hiki, jinsi ambavyo yule mama alimpenda Yusufu na alitamani kutembea naye, lakini Yusufu alijitambua kwamba yeye ni nani, akakataa kufanya uovu, ikamgharimu.